Fursa za kurabozi.
Kwa majina naitwa Godian au ukipenda unaweza kuniita Young Manager. Mimi kwa niaba ya wananchi wote walioko hapa, waliofika hapa, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa huyu mtu ambaye ameweza kutununulia kahawa, kinywaji. Tumetoka kule, tumekuja hapa, tumejumuika. Inakuwa inapendeza zaidi kwa sababu tumezoea hii kitu kwa watu labda wanaokuja kutuomba kura kwamba wamekuja tu support kitu fulani, ndio wanatuita kuwa hapa. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hiyo aliyejitolea kutununulia kahawa. Tunashukuru sana, endelee hivyo hivyo na moyo huo huo. Mungu amjalie. Tunashukuru sana.
Bana, mimi kwa jina naitwa Robert Katabazi Alphonse. Niko mtaa wa Kilimahewa Katakashai. Bwana, kwanza nachukua shukrani zangu kwa mdhamini aliyotudhamini hapa leo ya siku ya leo, kutumia kakao, kinywaji, kila kitu. Kwa tunashukuru sana sababu tulizoea kitu kama hii. Tunakutana kwenye upande wa kampeni, akisha kugombea diwani, mbunge wa nani au mwenyekiti wa mtaa, unatuletea kahawa, tangawizi au maji au soda. Lakini kwa siku ya leo naona kidogo tunashukuru sana. Japo hatumfahamu ila anawakilishi tumewaona, tunashukuru sana. Ila naomba na wengine waige, sababu usitafute sisi wakati wa kampeni ili utunuie kahawa nini kisa unaomba kura. Uwe tuige kama huyu japo hatumjui, lakini tutafahamu, najua mwisho wa siku tutakuja kumfahamu. Mimi nashukuru sana wana mmoja wangu wote wa Kilimahewa hapa kwa Samora, nadhani nimewakilisha kwa vizuri. Nashukuru sana.
Kwa jina naitwa Diana Rogatus, jina maarufu Mama Neema. Nipo maeneo ya Kilimahewa. Tunauza kahawa, tunauza na chakula. Kwa kweli tunapenda kushukuru kwa sababu siku ya leo ni siku yenye furaha. Mmetutia moyo katika biashara yetu, mmetuunga, tumeuza kuzidi siku zote ambavyo huwa tunauza. Kwa hali hii tunapenda kushukuru sana, na tumeona kuwa umuhimu wa watu ni kusaidiana, kuungana mkono katika biashara yetu. Tunaomba muendelee hivi kutuunga mkono katika biashara yetu. Nisema asante sana, karibu Kilimahewa.
Jina maarufu naitwa Osama. Tunashukuru sana, mabati yetu tumeyapokea kutoka kwa muhisani wetu ambao ni rafiki wetu ambaye ametukumbuka sisi mabodaboda wa Bukoba na hususan katika kijiwe cha Kilimahewa kwa Samora. Kwa hiyo tunashukuru sana na wadau waliotutembelea ili kujua hadhi zetu tunazozipata. Mwenyezi Mungu azidi kumuongeza na wenzetu walioko kule waweze kutukumbuka sisi vijana wenzake ambao tuko Bukoba, waweze kutuongezea msaada ambao wanaona kama tuna mahitaji nao. Tunashukuru sana kwa hilo.
Jamani.